Kiwanda hakifanyi vizuri, na mimi nikiri kwamba kwa mpango tulikuwa tumejipangia hatukupaswa kuwa na changamoto ya malighafi kama ambavyo imesemwa hapa. Kiwanda hichi malighafi yake ni kahawa, naelewana? Na kahawa inalimwa Kagera kuliko sehemu yoyote nyingine Tanzania. Sisi tunatoa 50% ya kahawa yote ya Tanzania. Kwa hatuwezi kuwa na changamoto. Kiwanda hiki cha wakulima kinamilikiwa na KDCU na KCU na serikali na wananchi kwa ubia wa pamoja, na sisi wenyewe ni wakulima wa kahawa kwa 50% ya kahawa ya nchi nzima, na tunatafuta masoko nje ya nchi. Kiwanda hicho hakiwezi kukosa malighafi, na mara kadhaa nimekwishaelekeza utaratibu wa kupata malighafi kwa njia rahisi na kwa bei nafuu au bei ya soko. Lakini nikiri kwamba nafikiri kuna hujuma za makusudi. Zipo hujuma hapo za makusudi za kuweka mazingira magumu ya kufanya kupata bidhaa hizo wanaitwa nini? Malighafi. Matokeo yake waathirika ni sisi wote. Kama serikali, kama biashara haiendi vizuri, tunapoteza kodi, wafanyakazi hawalipwi kwa wakati, uwezekano wa kupandisha mishahara ni mdogo, na huduma nyingine hapa kiwandani. Hata kufanya mapinduzi ya kiwanda kwa cha kisasa inakuwa ni changamoto kubwa. Lakini hatuna sababu yoyote ya msingi. Sababu ya msingi iliyoko hapa ni nini? Hujuma. Kama kuna malighafi inakosekana, kwa sababu kuna watu wanataka ikosekane ili wanufaike na kutopatikana kwa malighafi kwa wakati, ili waweke mifumo mingine ambayo wanaifahamu wao. Na kwa tathmini hiyo, uongozi mzima hautendi haki, hauwajibiki kadri inavyopaswa. Board, mara kadhaa niwaita board, hatoi usimamizi unaohitajika. Hakuna changamoto hapa ambayo haina majibu. Kwa ufuatiliaji wa haraka wa awali, mambo yote haya yanatengenezwa, sio halisia. Mambo yote yanafanya nini? Yanatengenezwa, sio halisia. Tunataka kuchukua hatua kunusuru hichi kiwanda. Hichi kiwanda hakiwezi kulala wala kiwanda hakiwezi kukwama. Ni lazima kifikie malengo yaliyokusudiwa na kufanya mapinduzi makubwa ili kiweze kufanya mafanikio makubwa zaidi. Kwa kama uongozi wa mkoa, siriziki kabisa na utendaji wa bodi ya TANICA. Haiwezekani kila siku viongozi wa mkoa wao wanakuja kufanya vikao hapa, na tukitoa maelezo hayafuatwi. Sasa mwelekeza mrajisi bodi itupishe, tufanye uchunguzi wa hujuma unazotoa kwenye kiwanda hiki, bodi nzima ya TANICA na stakeholders, shareholders wale wakutane kesho kwa replace kwa muda viongozi wa bodi. TAKUKURU tuingie kazini. Haiwezekani kila tutoa maelekezo ya malighafi zipatikane, watu wanashindwa kusimamia na kutoa uongozi unaostahili. Waathirika ni wafanyakazi na wananchi wa kawaida ambao wanastahili kupata manufaa kutokana na kuwepo kwa kiwanda hiki. Lakini baya zaidi, management. Tumeendelea hapa kufanya chunguzi kadhaa kuhusu tuhuma mbalimbali ambazo zinakabili utendaji wa kila siku wa kiwanda. Lakini mara ya mwisho nilishatoa maelekezo hapa. Sasa kusia kahawa inaingia saa 9 usiku hapa. Kahawa inatoka wapi? Marekani. Kahawa inatoka Karagwe. Itengeje saa 9 usiku hapa? Mnaficha nini? Nyie watendaji simpo hapa? Wafanyakazi wa TANICA simpo hapa? Wewe hapa Karagwe kilomita 100. Kwa nini kahawa ifike saa 8 usiku hapa? Mnaficha nini? Mambo hayako wazi na ni makusudi. Tumetengeneza miundombinu mingi ya kufanikisha ajenda binafsi na sio ajenda ya taifa, ya kuinua viwanda na hasa viwanda vyetu vilivyokuwepo na kujenga viwanda vipya. Kwa TAKUKURU naelekeza tena tuongeze wigo wa uchunguzi na hasa kwenye uongozi na meneja mkuu. Wewe ndio meneja mkuu, na wewe usimame kazi.
Ndio. Asante.
Usimame kazi, upishe uchunguzi. Wanahusika vipi na kukosekana kwa malighafi katika njia ya mfumo ambao tuliuelekeza? Lakini pia kwa nini mara nyingi kahawa inapokuja inaletwa usiku na imebainika katika uchunguzi wa awali kahawa inakuja ya kiwango cha chini kuliko bei iliyoko sokoni. Mrajisi, simamia utekelezaji wa haya maelekezo kisheria kuzingatia taratibu zilizopo, lakini pia wewe mwenyewe simamia kupatikana Kwa mchakato wa kupatikana utendaji wa kiwanda hiki kisilale na upatikanaji wa malighafi. Uongozi wa mkoa uko tayari kutoa msaada unaohitajika mpate malighafi mnayohitaji ili kiwanda hiki kiendelee kufanya kazi kama ilivyo kusudiwa na si vinginevyo.